Ukosefu wa karo unazidi kuhangaisha wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na shule za sekondari. Wanafunzi wengi kutoka familia maskini na ambao walipata alama nzuri kuteuliwa kujiunga na sekondari huenda wakakosa kuendelea na masomo. Rob Liban anaangazia masaibu ya wanafunzi hao kutoka kaunti ya Kilifi.
Gloria Villian Amenton alikuwa mwanafunzi wa pili bora kwenye mtihani wa KCPE katika eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia. Gloria alipata alama 409 na kuteuliwa kujiunga na shule ya kitaifa ya wasichana ya St. Brigid's Kiminini. Lakini huku wenzake wakiendelea na masomo baada ya kujiunga na sekondari Jumatatu wiki hii, Gloria anahofia kuwa huenda ndoto yake ikazima. Wazazi wake wanasema licha ya kujaribu kutafuta ufadhili hawajafua dafu na sasa hawana matumaini yoyote ya kumpeleka Gloria shuleni.
I'm just desperate. I don't know what to do. I don't know where the government is. My teachers told me if you work hard and get 409, 400 marks and above, you'll be helped. You'll not struggle to get the school fees, but the school fees will look for you. But now I'm not seeing anything because my parents are poor. They can't pay the school fees of that school.
Nataka join national school. Fee huko ni 70,000. Sasa mimi nimeshindwa, mimi ni boda, sina kazi, nitapata wapi pesa hela ya kusaidia huyu mtoto kusoma?
Naona mafikiro yake sio mazuri. Ananiambia tu ya mama, yani hata uking'ang'ana hii Kenya huwezi saidiwa. Sasa naona ni kama kuna mawazo mabaya. Sasa inafaa tuwe karibu na yake, toka tu nje nimfuate. Alikuwa anaamuka saa 9 anang'ang'ana nasoma, anasema mama, usijali, mimi nitakubadilisha maisha yako.
Ni hali sawia anayokabiliana nayo Christopher Obuya aliyekuwa akisomea katika shule ya msingi ya Burinda iliyoko katika eneo bunge la Butula. Christopher alipata alama 398 na kuibuka mwanafunzi bora shuleni humo. Christopher anatarajia kujiunga na shule ya upili ya wavulana ya Kapsabet.
Na nilipata alama 398. Niliitwa Kapsabet Boys High School, lakini nyumbani hakuna uwezo wa kunipeleka shule.
Katika kaunti ya Kilifi, eneo la Matano Manne huko Ganze, Frazia Bahati mwenye umri wa miaka 14 anastahili kujiunga na shule ya wasichana ya Limuru Girls baada ya kupata alama 378, ila ukosefu wa karo umemfanya kusalia nyumbani, wenzake wakiendelea na masomo.
Mzazi wangu hana nini pesa ya kunipeleka form 1. Nimeng'ang'ana kuapply form ya elimu scholarship, nikatafuta education scholarship, nikatafuta Wings to Fly pia, lakini sijapata.
Kulingana na vile tumesafiri na yeye, alikuwa tayari tukiwa barabarani ananieleza hali yake vile ilivyo, ikawa inanipatia wasiwasi sana, maana hata shule wanafunzi wameripoti jana, yeye hajaripoti na ni kama hana matumaini hata ya kuripoti. Sasa tumekuja tu nikimtia moyo ya kwamba aende akiwa na imani atapata msaada.
Roba Liban, Runinga ya Citizen.
Huku idadi ya watoto na vijana